Ni kikosi cha Green Guard wilaya Nzega. Kwa niaba ya viongozi na wanachama wote, tunaomba tukuvishe skafu ikiwa ishara ya upendo wetu kwako. Karibu sana Nzega, kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Vijana wanakwenda sasa kwa heshima kabisa, kwa ukakamavu, vijana waliopikwa vizuri kabisa, vijana wa Chama cha Mapinduzi. Yes. Wanakwenda. Mambo haya yote tunayapata ndani ya Chama cha Mapinduzi, hakuna sehemu nyingine.
CCM haijaacha kitu.
Wanakwenda.
CCM ni chama pekee ambacho kinatambulika tarehe yake ya kuanzishwa, na inatambulika pia mpaka leo na miaka mingapi.
Wanakwenda kurudisha. Asante.
Basi anaenda kumvisha skafu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Tabora, na mzee mkakamavu kabisa huyu,
Amepitia Green Guard.
Amepita Green Guard.
Jenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga.
Katika sherehe hizi za mkoa wa Tabora katika maadhimisho ya miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi, tunazungumza leo tukiwa tuna miaka 44 tukiwa katika mafanikio makubwa, na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, wakati hatujaanza kuja katika shughuli hii, sherehe zetu tulianza kukagua miradi ya utekelezaji wa ilani katika maeneo mbalimbali tumepita. Tunajivunia tumepata mafanikio makubwa katika miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi. Atakuja mgeni rasmi hapa kuelezea jinsi gani chama chetu kiliweza kuanzishwa na jinsi gani mafanikio yamepatikana na nini msingi tunaopaswa kuwa nao. Haya atakuja atuambie na historia yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mimi niseme tu, wana CCM wote katika mkoa wa Tabora, ni wakati sasa wa kuendelea kuwa wamoja, kudumisha umoja na mshikamano ili tuweze kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mafanikio haya yaliyotokea ni kwa ajili ya umoja wetu. Nitumie nafasi hii sasa nimuinue mtendaji mkuu wa shughuli za Chama cha Mapinduzi za mkoa ambaye si mwingine ni mtendaji wetu ambaye ni Solomon Kasaba, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Karibu ili uzungumze neno, na baada ya hapo muinua mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ili aweze kumkaribisha mgeni rasmi ili shughuli yetu iweze kuendelea. Karibu sana katibu wangu wa chama.
Za maadhimisho ya miaka 44 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi hapa wilayani Nzega. Ndugu mwenyekiti, kwa mujibu wa ratiba ya maadhimisho yetu tulianza tarehe 30 ambapo jumuiya za chama zimeshiriki katika kazi mbalimbali. Mbele yako kwa ujasiri mkubwa, naomba niwapongeze sana jumuiya zetu zote tatu za Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Tulikadiria kupanda miti 8,000, lakini nafurahi kukuambia ndugu mwenyekiti, tumepanda miti 13,445 kwa mkoa mzima. Lakini ndugu mwenyekiti, kupitia UWT tumeweza kupata uniti 166, lakini katika uchangiaji wa damu UWT Igunga ndiyo mama lao. UWT oye! Lakini kupitia umoja wa vijana tumeweza kushiriki katika nguvu kazi kwa maeneo mbalimbali, ujenzi wa shule, zahanati, lakini pia wameshiriki katika madarasa ya itikadi. Katika madarasa hayo vijana wameelezwa umuhimu wa kuwa wazalendo kwa nchi yao, historia ya chama chao, wamefundishwa stadi za kazi ili waweze kushiriki katika ujenzi wa taifa lao. CCM oye! Lakini ndugu mwenyekiti, chama chenyewe kimeshiriki katika kutembelea miradi mbalimbali. Katika mwenyekiti, tunahitimisha sherehe za miaka 44 Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora kikiwa kimeimarika sana.
Ni mwaka jana tu tumetoka katika uchaguzi, CCM imeshinda majimbo yote 12. CCM imeshinda kata 196 kati ya 203. CCM oye! Kazi hiyo ilifanywa na wapiganaji ambao ndio mko hapa leo tunasherehekea kuzaliwa kwa chama chetu. CCM oye!
Mosi, kila wilaya ilifanya shughuli zake kupitia jumuiya mbalimbali. Nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wote wa wilaya kwa kazi nzuri mlizofanya za sherehe zetu. Lakini pili, sisi kimkoa sherehe yetu iligawanyika maeneo mawili. Urambo ulifanyika uzinduzi na leo hapa Nzega tunafanya kilele. Niliwapongeza wana Urambo siku ile, naomba nirudie tena kuwapongeza kwa uzinduzi mzuri wa sherehe zetu. Hongereni sana wa Urambo. Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza nyie wana Nzega kwamba hakika kilele cha miaka 44 mmekitendea haki. Hongereni sana. Wapendwa wana CCM, yapo mambo mengi ambayo tunajivunia katika kutimiza miaka hii 44. La kwanza, tujipongeze wana CCM wote kwa yale tuliyoyafanya katika kipindi hiki cha miaka 44. Wale mliokuwepo wakati CCM inazaliwa na wale ambapo mmezaliwa mmeikuta CCM inaendelea. Hongereni sana kwa miaka hii 44. Mwenyekiti wa wilaya mwenyeji, chama chetu kimejiwekea utaratibu, lakini chama chochote kwa mujibu wa kanuni yake na sisi kwa mujibu wa katiba yetu, moja ya kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza wilaya zote kwa kazi kubwa mliofanya kwenye uchaguzi wa vitongoji, uchaguzi wa vijiji, uchaguzi mkuu ambao ulijumuisha udiwani, ubunge na urais. Hongereni sana sana sana. Na nyewe wananchi wa Mwangoye, kwa niaba ya wanachama wote wa mkoa huu, nikiri mmetutunzia heshima, mmekijengea chama chetu hadhi kwa ushindi wa kishindo. Lakini kwa uchaguzi uliofanyika mwaka jana ambao mkoa wetu tuliingia mashindanoni kwa majimbo yote 12. Mkoa wetu una majimbo 12. Tulipeleka wagombea kwenye majimbo 12 uchaguzi wa nje, ukiacha uchaguzi wa ndani ambao walijitokeza zaidi ya wanachama 300 mpaka 400 kwa nafasi mbalimbali. Lakini kwa nafasi za majimbo yetu 12 tulipeleka wagombea. Tumefanya uchaguzi kupitia kampeni mbalimbali. Kampeni hizo zilienda sambamba na kampeni za madiwani. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza madiwani wote mlioko hapa kwa ushindi mlioupata mwaka huu. Hongereni sana. Lakini kampeni zilikuwa na sura mbalimbali. Ndio maana baadhi ya viongozi wa wilaya wamesema ndani ya mkoa wetu ziko wilaya zilikuwa ngumu sana kikampeni, na hata kamati ya siasa ya mkoa imechukua muda mwingi kufanya kampeni kwenye wilaya hizo. Lakini ziko wilaya zilikuwa na kampeni ngumu baadhi ya kata. Niwapongeze tena viongozi wangu wa wilaya na wale wa mkoa tuliowapanga kwenye kata hizo tulizoziona ngumu kwa kazi nzuri mlizofanya, hongereni sana. Matokeo yake majimbo yote 12 pamoja na lile jimbo la Kaliua ambalo tulikuwa tumeshindwa uchaguzi uliopita, majimbo yote 12 Chama cha Mapinduzi kimeshinda yote 12. Hongereni sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza wabunge wote 12 wa majimbo Kwa kazi nzuri walizofanya wakati wa kampeni na kazi nzuri walizofanya wakati wa kupiga kura na kwa matokeo walioyapata. Hongereni sana wabunge wote wa mkoa wetu wa Tabora. Kutokana na matokeo hayo, mkoa wetu umepata wabunge wawili wa viti maalum. Naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa dhati na kuwatakia kazi njema na kila la heri katika kuongoza mkoa wetu. Matokeo ya udiwani, mkoa wetu ulifanya uchaguzi kata 203. Tunazo kata 206, lakini kata tatu hazikufanya uchaguzi, kata za jimbo la Ulyankulu. Lakini kata 203 zilifanya uchaguzi, na sisi Chama cha Mapinduzi tuliweka wagombea kata zote 203. Niwapongeze wilaya ya Sikonge ambayo katika kata zake zote awamu ya kwanza zilishinda kata zote, hakuna diwani wa upinzani hata mmoja. Hongereni sana Sikonge. Wilaya zingine zote zilijeruhiwa ama kidonda kimoja ama mguu mzima, vidole viwili. Kaliua tulishindwa kata moja, kata ya Silambo ambayo hatukuitegemea kama tungeshindwa, ambayo mgombea wake alikuwa makamu wetu mwenyekiti wa halmashauri, lakini Kaliua tulishindwa kata moja. Urambo tulishindwa kata moja ya Imara Makoe, lakini madiwani wengine wote walikuwa wa CCM. Mjini tulishindwa kata moja ya Kiloleni. Uyui tulishindwa kata moja ya Male. Igunga no Nzega yetu hii tulishindwa kata moja ya Nkiniziwa. Igunga tulishindwa kata mbili, kata moja jimbo la Manonga, kata ya Choma makao makuu, na kata moja jimbo la Igunga, kata ya Mwamakona. Wapendwa, uchaguzi uliopita wa mwaka 2015 mkoa wetu tulipoteza kata 23. Uchaguzi huu wa sasa tumepoteza 7. Tunaonekana kwamba ni kweli tumeongeza juhudi. Hongereni. Ukitazama kata tulizoshindwa uchaguzi uliopita, ukaangalia na kata tulizoshindwa uchaguzi huu, maana yake ni kata moja tu ndio tumeshindwa kuikomboa, kata ya Mwamakona. Kata zingine zote ni mpya, hatukushindwa uchaguzi uliopita. Kwa hiyo kata ambayo tumeshindwa kuikomboa ni Mwamakona, na waahidi Wanaigunga tutaivalia njuga, kata hiyo itarudi CCM. Tutabadili mapigo. Inawezekana kule zigizaga haikuzigizaga sawa sawa.
CCM, CCM,